Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Baraza la Ulamaa la BAKWATA limeazimia kuwasimamisha mashehe wa mikoa mitatu kutokana na kile kilichoelezwa kuwa ni mienendo inayokiuka misingi ya kiuongozi ya baraza hilo. Baraza hilo limekutana leo Julai 14, 2026 katika kikao cha dharura kilichoongozwa na Kaimu Mufti na Naibu Kadhi Mkuu wa Tanzania Sheikh Ali Hamisi Ngeruko na kuazimia kuwasimamisha mashehe hao. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na katibu wa Baraza la Ulamaa Sheikh Hassani Saidi Chizenga Mashak, waliosimamishwa ni Sheikh Walidi Alhadi Kawambwa wa Dar es Salaam, Sheikh Isa Nasr Isa wa mkoa wa Singida pamoja na Sheikh Hassan Kiburwa wa mkoa wa Kigoma. Taarifa hiyo imeeleza kuwa utekelezaji wa maamuzi hayo unaanza rasmi leo Julai 14, 2026. Aidha, Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Sheikh Daktari Abubakari Zuberi Mbwana amewateua viongozi wa muda kushika nafasi hizo hadi pale hatua nyingine zitakapochukuliwa. Waliopewa nafasi hizo za ukaimu ni Sheikh Abasi Ramadhani Abasi ambaye atakuwa kaimu shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, Sheikh Isa Ramadhani Simba aliyeteuliwa kuwa kaimu shehe wa mkoa wa Singida na Sheikh Awesu Mohamed Kiumbe ambaye atahudumu kama kaimu shehe wa mkoa wa Kigoma. BAKWATA pia imeelekeza ofisi ya katibu mkuu kusimamia makabidhiano ya ofisi hizo ndani ya muda mfupi. Hii ni KASACO Updates. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na X. Tunapatikana kama KASACO Media.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.